Wazee wetu nyuma, wakati wanapambania taifa hili, walikuwa wanatofautiana katika mitazamo mbalimbali, lakini haikufikia mahala wakawa wanaingia barabarani kwenda kuandamana kuharibu kile ambacho walichokuwa wamekitengeneza. Haijafikia hatua hiyo, haikufikia hatua hiyo. Lakini leo inawezekana watu wanatofautiana, na lazima tutofautiane, lazima tutofautiane, ndio Mwenyezi Mungu alivyoumba, na haiwezekani tukakubaliana wote, haiwezekani. Lakini tunapokuwa tunatofautiana, maslahi ya nchi yetu iwe ni first priority, kiwe ndo kipaumbele cha kwanza kuilinda nchi yetu. Tusiwe watu wa kwanza kuiharibu nchi yetu. Tumeijenga kwa gharama kubwa. Juzi tumeona hapa vijana wanaingia barabarani wanaharibu mwendo kasi. Juzi tumeona hapa vijana wanaingia barabarani wanavunja maduka ya watu. Juzi tumeona hapa vijana wanakwenda kuchoma nyumba za watu. Juzi tumeona hapa vijana wanaingia kwenye majumba ya watu wanawakata watu vidole waliokwenda kupiga kura. Nchi hii haikufikia kwenye kiwango hiko bado. Tunaandamana kwenda kutafuta haki. Haya, kituo cha basi cha mwendo kasi kinahusika nini? Kuna mtu kachukua mkopo wake wa milioni 100 benki kafungua biashara, wewe unakwenda kuvunja duka lake, unakwenda kuiba. Haya, haki yako na haki ya yule, mbona unamnyang'anya yule haki yake? Uone kama unamnyang'anya yule haki yake, unapigania haki kwa duka la mtu. Leo Kimara, nilikuwa natazama kwenye mtandao Kimara, wakazi wa Kimara wanalalamika kwamba magari hakuna, watembea kwa mguu. Kuna mmoja akasema, akawa anatoa rai kwa wananchi wenzie kwamba mabasi ya mwendokasi yakirudi, jamani, tusichome moto. Yaani sasa inaonekana washatubu, hali ishakuwa mbaya. Kwa kila mmoja anaona ile neema ikishamuondoka ndio anajua kwamba ala, kumbe ile ilikuwa ni neema, mkiwa nayo hamuioni. Leo mnaona tuna amani hapa, lakini ikiondoka ndo mtajua umuhimu wa amani.